Habari za asubuhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale ndugu zetu wa upande wa pili, basi tumsifu Yesu Kristo. Asante. Karibuni sana katika programu yetu ya leo. Kama tulivyotambulisha, tulivyoanza kutambulisha mada tangu tumeanza kuposti kwenye mitandao pamoja na kualikana katika programu ya leo. Mada yetu ilikuwa inahusu maendeleo ya sayansi na teknolojia dhidi ya mtizamo wa kidini. Lengo la mada hii na majadiliano ambayo tunataka kuendelea kuyafanya au tunaanza kuendelea kuyafanya ni kutaka kujua maendeleo ya sayansi na teknolojia tulionayo katika jamii yetu ya sasa na yalipotufikisha, lakini vipi kuhusu dini zote kwa ujumla zina mchango gani, zina nafasi gani katika maendeleo hayo, lakini kuna athari yoyote ambayo inajitokeza ama dini zinaathirika kupitia maendeleo hayo ya teknolojia, na namna gani tutasema teknolojia imechangia kwenye ukuaji wa kidini. Kwa hiyo mada kuu itakuwa imesimama au imejikita zaidi kwenye kuelezea namna gani sayansi na teknolojia ina athari kwenye upande wa dini, ama dini ina athari gani katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na pia nitoe tu mwongozo pia kwamba hakutokuwa na mzungumzaji maalum ambaye amepangwa kwa ajili ya kuzungumza. Sisi wote tutashiriki kujadiliana katika hili, kwamba kila mmoja atatoa kwa mawazo yake, kwa nafasi yake, kwa mtizamo wake, yeye anaona nini, anafikiria nini, ana kipi ambacho kulingana na namna ambavyo tutakuwa tunaendesha mjadala wetu, yeye anafikiri kwamba dini na sayansi na teknolojia vimeingiliana kwa namna gani. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na mjisikie mpo huru. Tuna vinywaji pale nyuma, maji, na muda tutafanya programu yetu kwa baadaye, pia tutapata breakfast. Kwa hiyo karibuni sana. Na mbele yenu ni tupo sisi ni host, tunasema tunaendesha tu mjadala. Nyinyi ndio mtakuwa wazungumzaji. Nadhani pia kutakuwa kuna mic inatembea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata sauti, kila mmoja anasikia katika kile ambacho tunakijadili. Jambo la kwanza ambalo tungependa kulijadili au mada ya kwanza ambayo tungependa kuijadili na kusikia kutoka kwetu ni namna gani tunafahamu maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ama tukisema sayansi na teknolojia ni nini na maendeleo yake au development zake ni zipi mpaka sasa hivi katika jamii zetu. Tuanze kujadiliana hapo kwanza. Lakini pia tunaweza tukajikita pia kuangalia vitu ambavyo vinaashiria maendeleo ya sayansi na teknolojia katika jamii zetu. Kwa hiyo naomba tuanzie kujadiliana katika hilo. Karibuni sana.
Kwa jina, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Abubakar Abdallah Shaitu, and kwanza kabla tujazungumzia athari zake katika jamii, kwanza inabidi kwanza tufahamu nini maana sayansi, kwamba sayansi ni usomaji jinsi gani tunajifunza kuhusiana na mazingira, and na teknolojia ni jinsi gani tunatumia skills au tunatumia yale maarifa ambayo tunayapata katika sayansi kuboresha uzalishaji katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni sayansi na teknolojia. Lakini kwa athari zake tunaweza kusema kwamba sayansi na teknolojia katika jamii yetu imeleta uvumbuzi mkubwa wa vitu vingi katika ambao imerahisisha masuala mengi katika jamii yetu. Tukizungumzia usafiri, tukizungumzia afya, tukizungumzia mawasiliano, tukizungumzia hata yani kila nyanja ya maisha yetu sayansi imegusa katika upande mmoja na upande mwingine. Kwangu ni hivyo tunadhani. Labda kama kuna mwingine anaweza kuchangia kidogo.
Ndugu yetu hapa ametuambia kwamba namna ambavyo tunaishi na tunavyo interact na mazingira yetu ndio sayansi yenyewe, lakini tukizungumzia teknolojia ni tunazungumzia zile skills tunazozitumia, yani vitendo ambavyo tunavifanya na namna gani tunavyoyafikia, namna gani tunavyoishi na yale mazingira ambayo tunaishi nayo, skills tunazozitumia, ubunifu ambao unatumika katika kuishi na yale mazingira, ndo amedefine teknolojia kwa maana hiyo. Labda mwingine anaweza akawa na mtizamo tofauti.
Habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Abu Salehe. Sambamba na alivyochangia mwenzangu hapa, kama alivyoelezea maana ya sayansi na teknolojia, ila mimi nataka kuelezea kwamba yani tunapozungumzia sayansi na teknolojia ni vitu viwili ambavyo vina mafungamano makubwa sana, kwa sababu hauwezi ukasema teknolojia bila ya sayansi. Kwanza, lakini cha kwanza kabisa ambacho kinakuwa ni kipaumbele ni mawazo au uvumbuzi, kama alivyosema kwamba binadamu kama binadamu ili aweze kuitumia teknolojia lazima aweze kuvumbua vitu mbalimbali. Kwa mfano, anaweza labda akavumbua kwamba labda let's say mfano chuma, halafu akatumia ile knowledge ambayo au akatumia ule uvumbuzi wa kile chuma akapata knowledge ya kuweza kutengeneza vitu mbalimbali. Sasa vile vitu ambavyo anavitengeneza kupitia chuma ndio tunaita kama teknolojia. Kwa mfano, anaweza akatumia chuma kwa kutengeneza labda silaha, sawa, akatumia chuma kwa kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi kuna hivyo usafiri kwa kutumia matairi na nini na kadhalika. Kwa hiyo ule uvumbuzi ndio tunaita, kwa mimi kwa muono wangu naona kama ni sayansi. Alafu sasa ule uwezo kama alivyosema hapa, ile skills, ile nguvu anoipata mwanadamu kupitia kile ambacho amekivumbua, ndio sasa teknolojia inaanza kuonekana kwamba hii teknolojia lakini imetokana na nini? Na uvumbuzi wa kitu fulani. Kwa hivyo sipo mbali sana, ila tu mafungamano ya sayansi na teknolojia hayawezi kupishana, na hatuwezi tukaizungumzia teknolojia peke yake, lazima tu tuigusie na sayansi, kwa sababu sayansi ndio mhimili mkuu wa ukuaji wa teknolojia. Asante.
Vipi kuhusiana na viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba katika jamii tulionayo sasa, katika maisha tunayoishi sasa hivi, yamezungukwa na maendeleo ya kisayansi na teknolojia? Kitu gani kinaweza kikaashiria kwamba kwa sasa hivi kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye maisha yetu? Karibuni.
Habari, kwa jina naitwa Sabaha Ari. Kwa maono yangu mimi ninavyoona sasa hivi viashiria vinavyoonyesha kwamba sasa hivi teknolojia na sayansi inatumika. Kwanza tukianza kwenye simu. Ukiangalia mimi hapa hata kama nakaa Vikindu, naweza nikafika hapa bila kuambiwa na mtu yoyote kwa kutumia simu. Kwa sababu gani? Sayansi na teknolojia imekua. Lakini pia Hata tukiangalia kuna baadhi ya ndege sasa hivi zinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila kutumia rubani wala nani. Hivyo kifupi tu.
Asante sana. Mwingine ambaye anaweza kutudadavulia zaidi, dada ametuonyesha kwa mifano miwili nyanja za mawasiliano na katika sekta ya usafiri kumekuwa kuna urahisi wa watu kuwasiliana, watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini pia kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa urahisi zaidi. Na akagusia pia sasa hivi kuna ndege ambazo pia hazina marubani. Mtu anaweza aka send kama ni drones kutoka eneo moja kwenda eneo lingine na likafanya activity fulani ambayo ameicommand ikafanye na ikarudi kuleta feedback. Ni miongoni mwa mifano ambayo yeye ameitumia kutuonesha kwamba kweli tunaishi katika ulimwengu ambao teknolojia imekuwa kwa kiasi hicho. Labda mifano gani mingine ambayo tunaweza tukaipata kuashiria kwamba ulimwengu tulionao upo katika maendeleo haya, yani upo katika wigo huo wa maendeleo ya sayansi na teknolojia, tofauti na mifano hiyo miwili?
Habari za asubuhi.
Ya, salama.
Okay, ningependa kuongezea, oh, kwa jina naitwa Maureen Rogat. Nikiongezea na nilichosema, tukiangalia kwenye sekta ya afya. Zamani kulikuwa kuna magonjwa ambayo yalikuwa hayana tiba. Mfano ukimwi, watu walikuwa wanakufa kwa malaria, watu walikuwa wanakufa kwa hizi epidemics disease ambazo sasa hivi tunaweza tukazimanage. Na zamani kulikuwa hamna hizi, kwa mfano mtu kama labda akiwa akipata cancer it was a terminal disease, lakini sasa hivi we know how to manage it. Yeah, kwa hiyo sayansi na teknolojia, hizo researches ambazo wanazifanya imesaidia sana kwenye eneo ya afya according to me. Asante.
Asante. Naam, kaka hapo pembeni yake. Salama kabisa.
Naitwa Alpha. Mimi cha kuchangia hapo ni kwamba sayansi na teknolojia imeongeza kwanza ongezeko la ajira kwa vijana. Kwa mfano mimi hapa nafanya online TV. Hiyo yote ni kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini pia hapo kwenye sayansi, yani imesaidia kuboresha yani mazingira ambayo tunaishi sasa hivi. Kwa mfano unaweza ukaona miundombinu hiyo, barabara, nini, magari, ndio hivyo.
Sawa sawa. Shukrani. Na tumeona kwamba dada yetu pale ametuambia kuna maendeleo ya kisayansi na teknolojia yanaonyeshwa au yanaonekana kwa kuanza na sekta ya afya. Yeye amezungumzia kwenye sekta ya afya namna gani ambavyo sasa hivi tuna uwezo wa kumanage magonjwa tofauti tofauti, magonjwa ambayo zamani yalikuwa ni yanaonekana mtu akiwa nayo, aidha inawezekana wakati mwingine tulikuwa tunafikiria hata ni laana, kumbe ni tatizo ambalo lilikuwa halijagundulika tu na namna gani tulikuwa tunaweza tukalitibu. Lakini sasa hivi tunaona dunia imeendelea kiasi cha kwamba tuna uwezo wa kuyatibu, tuna uwezo wa kuyagundua na namna gani ya kuyaendea yale magonjwa na mpaka tukayaweza kuyamanage katika jamii zetu. Lakini kingine brother ametuongezea hapa, kuna ongezeko la ajira kwa vijana kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tumeona kwa namna gani kwamba sasa hivi tupo kwenye ulimwengu huo, ulimwengu ambao umezingirwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa vipi kuhusu dini zetu? Duniani tunafahamu kuna dini kuu mbili, Uislamu na Ukristo. Lakini pia kuna dini zingine tofauti na hizi. Kuna watu ambao ni Mabudha, wao wanaamini juu ya imani zao. Kuna watu ambao bado mpaka leo wana zile local tradition, bado wanaishi katika ulimwengu wa miungu. Wao wanaamini juu ya miungu, ni watu ambao tofauti na Waislamu na Wakristo wanavyoamini au tofauti na watu wengine wanavyoamini. Sasa dini kama dini, kila mmoja kwa imani yake na dini yake anavyofahamu. Sisi tunahisi dini zina mchango wowote katika ukuaji wa haya maendeleo ya sayansi na teknolojia katika ulimwengu tulionao sasa hivi? Haya maendeleo ya sayansi na teknolojia, Labda kwa lugha nyingine tunaweza tunafikiria labda asili yake yanatokana na dini tulizonazo, ama huu ni ujanja tu wa mwanadamu mwenyewe, kama amefikiria, amekaa, akagundua, akatumia skills alizokuwa nazo na akafanya kile ambacho amekifanya. Leo tunaona watu wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ndege. Tunaona treni za umeme sasa hivi kama Tanzania tumejaliwa kuna treni ya umeme ambayo inatengenezwa ama zipo katika process za kukamilika. Tunaona kama dada alivyotuambia kuna sekta ya afya, kuna management ya magonjwa kama hivyo na maendeleo mengine ambayo tumeyaona. Je, dini ina mchango wowote katika hili? Karibuni.
Kwa majina naitwa Zuhura Seif. Kwa upande wangu naona dini ina mchango kwenye science na teknolojia, na vile vile science na teknolojia ina mchango kwenye dini. Nikianza kwa upande wa dini, kama tunakumbuka Mwenyezi Mungu wakati anamuumba mwanadamu alimtofautisha mwanadamu na malaika kwamba mwanadamu alipewa elimu na ana uwezo wa kuitumia elimu, na vile vile alimpa mwanadamu uwezo wa kujifunza kutokana na mazingira aliyopo. Kwa kitu ambacho nakiona kwamba ndio kuna mtu mwingine anaweza akasema kwamba ni ujanja wetu kwamba tumegundua gari, tumegundua ndege, tumegundua simu, lakini vyote mimi naona imetokea kwenye nini? Kwenye dini, kwamba Mwenyezi Mungu alimpa uwezo binadamu wa kujifunza kutokana na mazingira yake, akajua kwamba na challenges 1, 2, 3, kwamba sina moto lakini naweza nikatumia vijiti fulani nikatengeneza moto. Akafanya experiment mpaka mwisho akafanyaje? Akafanikiwa. Lakini vile vile akajua kwamba mimi labda nikitaka nitoke labda Dar es Salaam kwenda Arusha, natumia muda mrefu sana. Kama ukikumbuka zamani watu wanatumia siku na siku kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini kutokana na challenge aliyokuwepo nayo akajua kwamba naweza nikagundua kwamba usafiri, labda nikatengeneza pikipiki, nikatengeneza gari, mwisho wa siku ikanirahisishia safari yangu, badala ya siku nyingi au wiki moja nikatumia masaa machache kufika sehemu ambako natakiwa kufika.
Asante. Naam, mwingine dada ametupa mwongozo kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa akili ya kufanya mambo tofauti tofauti, ambayo tunaona leo hii mafanikio yake. Labda mwanadamu amegundua njia za usafiri za kumrahisishia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini kumpa akili ya matumizi ya mazingira aliyokuwa nayo. Lakini yawezekana huu ukawa ni mtazamo tofauti kidogo, kwa sababu wakati tunasoma nadhani kwenye tunapoenda kujifunza kama ni madrasa, tunapoingia kwenye mafunzo ya kanisa na dini zinginezo, mi naona kikubwa tunachofundishwa ni kumwabudu Mungu. Tukiingia kule tunaambiwa mwabuduni Mwenyezi Mungu, kesho kuna pepo, kesho kuna moto. Watu wanaishi katika mazingira ya kuogopa pepo, ya kutamani pepo, wanaishi katika mazingira ya kuogopa moto. Sasa kuna mwingiliano wowote labda wa dini kwa upande huo na maendeleo tuliokuwa nayo?
Okay, asante. Yaani kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba kwanza dini kama dini ni kama vile mwongozo ambao upo ili kuwasababisha watu waishi katika usalama hapa duniani, in peace, yani watu wote tuishi kwa amani. Na tukisema kwamba katika jamii zetu, sawa, nakubaliana na wewe kwamba ile yani mafundisho mengi yamebase kwamba watu wengi watakuwa na, yani watu wengi wanakuwa wanapewa hiyo yani idea kwamba kuna pepo, kuna nani, lakini sio kwamba dini hayo mambo yameacha, lakini tu ni kwamba vile watu tumefanyaje, tumeshindwa kwenda deep kwenye dini, kujua jinsi gani dini ina support science. Lakini kwa upande mwingine naweza nikasema pia kama dini ni guidance kwa kila mtu, yani kwa kila anayeishi hapa duniani, ni kwamba ukiwa na sayansi peke yake, yani ukiwa na ujuzi peke yake pia haitoshi Wewe kujua kila kitu katika ulimwengu. Maanake ni kwamba sometimes unaweza ukawa unajua kila kitu katika sayansi yako, inafika point unakufuru. Kwa I think kwa upande wangu mimi ni better kuwa biased, yani kwa maana kwamba usibase sana huku na wala usibase sana huku, lakini the most important thing tuangalie kitu gani kimetuleta hapa duniani.
Hai. Asante. Naitwa Salha. Mimi kwa observation navyoona watu wengi sana wakijikita kwenye teknolojia na sayansi, dini inakuwa not as much. Mimi navyoona. Yani the greatest scientists, the greatest, yani watu ambao wana innovation na mambo mengi sana, they do not have hiyo spiritual point of view. Wanaendelea yani kuamini kwamba like yani hata hiyo evolution sijui nini inakuwa tena it doesn't make sense because wao wana stick on like evidence, facts, evil things of that sort. Kwa mimi nimeleta mjadala mwingine. Wanasayansi hawana dini.
Shukran sana. Na of course tulikuwa tunaelekea huko, hata mimi pia ningehoji hicho kitu kwamba ni kweli tunaamini kwamba dini kwa kila mmoja na kwa imani yake na kwa dini yake, kila mmoja tunaamini dini zetu zimeleta au zimekuja kwa ajili ya kutupa sisi mwongozo, sisi wanadamu, kutupa mwongozo wa namna gani tunavyoweza kuishi kwa pamoja kwa amani na usalama na namna gani tunavyoweza kuendea mazingira yetu. Lakini honestly kwenye dini zetu tulizonazo yawezekana hatujafundishwa vitu vya kisayansi kiundani. Yaani sijaona mwanasayansi wa kidini. Ndio maana tukaja na hii changamoto. Ni kweli dini zina mchango wowote katika maendeleo ya sayansi na teknolojia? Au yawezekana sisi ndio hatujaisoma dini kiasi cha kujua ndani ya dini kuna sayansi na teknolojia, au kuna maendeleo ya kisayansi mwanadamu amewekewa, lakini yeye kwa sababu ameshindwa kuyasoma basi amefeli kujua. Kwa sababu tukirudi katika mitazamo ya kisayansi tunaona mitazamo mingi sana inapingana na nini? Na imani za kidini. Kama Dada Salha alivyotangulia kusema, kwa mfano ukisoma kwenye vitabu vya biology vinavyoelezea asili ya mwanadamu, asili ya mwanadamu kwenye biolojia haionyeshi kwamba ametokana na Mungu kwa mujibu wa mtazamo wa kisayansi. Una mwanasayansi yule anamuita Charles Darwin, nadhani ndo alikuja na hiyo evolution theory kwamba yeye anaamini mwanadamu ametokana na vitu ambavyo amevielezea mpaka alipofikia. Lakini kwa watu wa kiimani wanaamini mwanadamu ameumbwa na Mungu. Sasa vipi hili tunalichukuliaje? Hebu tulijadili kwa uchache kidogo kabla tujaingia kwenye kipengele kingine. Hili tunalichukuliaje? Naam, brother Abu Salah.
Ni mada nyeti kidogo nzito, lakini kwa uchache tu, labda kwa kipengele hicho tunapozungumzia wanasayansi, ni kweli wanasayansi wengi huwa hawana imani ya dini, ila baadhi tu, lakini kuna ambao wanaweza wakafanya uvumbuzi wao wa kisayansi wakaenda mbali zaidi, lakini kuna hatua wanafikia wanaona hapa walipofikia tayari kuna chembechembe zinawajia, mbona kama kuna nguvu au kuna uwezo fulani upo. Unakuta kuna wengine jina kama itakuwa limenitoka kidogo, lakini walikuwa wakienda kufanya uvumbuzi mbali kwa sababu ule uvumbuzi ambao walikuwa wakienda mfano kwenye anga huko space mbali kabisa huko wakifanya innovation mbalimbali. Sasa wakifika labda wanarudi na vitu wanakuwa wanavionyesha hivi, kuna vitu unakuta unakutana navyo wanaona kabisa kwamba hapa mbona kama kuna uwezo au kuna nguvu fulani ipo. Unakuta wengine wanaamini, wanasema kabisa, wanajikuta hata wanasema Bwana Mungu yupo. Ukiachana na hilo, kitu au nguvu kubwa ambayo imewafanya mpaka wamefanya hivyo ni kusoma, kama alivyoelezea madam pale kwamba binadamu amepewa akili, na sisi ukiangalia vitabu vya dini vingi vimekuja na spiritual power, nguvu ile ya kiroho, kama tunavyoamini kwamba Mwenyezi Mungu ametuma malaika kuweza kuwafikia manabii, sawa, kufikisha ujumbe kwa wanadamu wenzao, kumjua Mungu na kujua yaliyopo katika ulimwengu. Sasa wao wanasayansi katika kusoma vile vitabu au kusoma yale mafundisho Wakakaa chini wakafikiria, ni kwa nini hivi vitabu vimezungumza hivi? Ni kwa nini hapa huyu Mungu amesema neno hili? Ni kwa nini amesema labda huko mbinguni kuna sayari au kuna vitu vina ogelea au vinaelea angani? Sasa wao ndo wanakaa, tufanye nini ili tuweze kufika huko? Sasa unakuta wanapofika, wakirudi kusoma vitabu wanaona ni vile, yani vile ambavyo wameviona kule ndivyo ambavyo wamevisoma katika vitabu vya dini. Kwa wanaona kwamba sasa kipindi hicho ambacho ni cha manabii, ambapo ujumbe au maneno mafundisho kutoka kwa Mungu yalikuwa anafika, hakukuwa na ndege au hakukuwa na hivi vyombo vya usafiri ambavyo vinapeleka masafa ya mbali. Ni kwa nini hiki kitu kimetajwa au manabii walijua jua vipi? Je, waliangalia kwa macho hivi? Na uwezo wa macho hauwezi ukaona hivi kwamba unaona sayari fulani ile pale au unaona labda kitu fulani vile pale, ni usiku tu unaona tu nyota nyota zinawaka hivi. Hivyo sasa vile walivyoviona kule, wakija kurudi kwenye vitabu na wanagundua kwamba kuna mafungamano makubwa sana ya vile vitu ambavyo wanavigundua wao na Mungu. Ndio maana unakuta wengi wao wengine wanaamini kwamba Mungu yupo. Alafu samahani kwa kumalizia hapo, unapozungumzia hiyo perspective ya nini, creation na evolution, kama huyo mwanasayansi Charles Darwin, ambapo yeye ameegemea katika huo, yani kwamba anaamini kwamba yeye nature ndio kila kitu, hakuna uumbaji. Mimi mfano mdogo tu ambao ninao ni kwamba katika sayansi inatambulika kwamba unapochukua mbegu, unapoiweka katika ardhi, ni lazima ioze kwanza alafu ndio yote. Yaani kwamba seed must die to grow. Sasa kama mbegu ukiweka katika ardhi alafu yani inaoza kwanza alafu ndio inaanza kuchipua. Kwa vile vile hata binadamu sisi ni kama udongo tu. Kwa hata kama tutakufa tutakuwa udongo, lazima tutaoza kule chini alafu tutafufuka, ambao ndo kama vile ni mfano tu mdogo wa kwamba binadamu tupo katika creation process, kwamba tumeumbwa. Kwa hiyo tutakufa kisha tutafufuka. Ni kama vile unavyoweka mbegu lazima ife alafu ndio yote. Asante.
Assalamu alaikum. Naitwa Ali Juma. Nawashukuru wazungumzaji mlionitangulia juu ya mada hii nyeti sana. Ni kweli uhusiano upo kati ya sayansi na dini kama mada ambavyo imetambulishwa, lakini ni mpaka yule mtu ambaye mwenyewe hiyo dini anayo ndiyo ataihusisha dini na sayansi. Otherwise, kama Charles Darwin na wenzake hawakuliamini hilo. Mimi nigusie katika ile pointi ya uumbaji, tunavyoona kwamba namna gani sayansi tunaweza tukailinganisha na dini, lakini niseme kwamba dini imeenda mbali zaidi ya sayansi. Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe ameshavisema kwamba hivi hapa vipo na tumeshavitambua, lakini sayansi kwa muda fulani haitambui mpaka upite muda. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema wa annahu khalaqa az-zawjaini adh-dhakara wal-untha min nutfatin idha tumna. Ni Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba na kuiamuru lile tone la manii linapotungwa, linapokwenda katika ule kwenye ile sehemu ya uzazi wa mwanamke, Mungu hapo ndio anaamua aidha azaliwe mwanaume au azaliwe mwanamke. Manake Mungu ameshatambua ile day one hii itakuwa ni jinsia gani ya kiumbe, lakini sayansi haitambui kwa siku zile pale chache, bali sayansi inakuja kutupa majibu ya baadaye, na siku nyingine majibu hayo yanakuwa ya uongo. Mara ngapi wana mama washambua una mapacha wewe kwa kupitia vifaa hivyo hivyo vya kisayansi, lakini kumbe mwanamama wewe ana mtoto mmoja. Mara ngapi mwanamama ashaambiwa wewe unajifungua wa kiume, na asema Mungu umenipenda kweli, mimi nimejifungua watoto watano wa kike, sasa hivi huyu anayekuja wa kiume nimefurahi sana. Siku anaenda kujifungua anajifungua tena mtoto wa kike. Kwa hiyo ni sayansi hiyo hiyo ambayo sometimes inaweza ikatupa majibu ambayo sio ya ukweli, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu tayari ameshaliongelea hilo kwamba hili jambo linakuwa hivi. Kwa upande mwingine niongezee tena kitu. Sayansi hiyo hiyo ambayo leo hii imetufanyia mambo makubwa, kila mtu kwenye macho na masikio yake hawezi kuamini Lakini kwa sababu yupo kwenye ulimwengu huu wa sayansi, ndio inabidi tu yeye aweze kuamini. Kwa mfano hayo madrones, mandege yanayoruka na kwenda kushambulia bila ya rubani, kama muongeaji aliyetangulia nyuma alivyoongelea, ndege inatumwa tu kapiga sehemu fulani, baada ya dakika kadhaa, baada ya masaa kadhaa, ile ndege inaenda kupiga kwenye eneo husika na rubani hayupo. Ni mambo makubwa yaliyofanyika, lakini mwanadamu huyo anakuja kushindwa kwenye kipengele kidogo cha roho. Mwanadamu anakuja kushindwa kwenye kipengele cha roho. Angalia makubwa sana ameyafanya, lakini cha roho kimemshinda. Na kweli Mwenyezi Mungu hata malaika kama sikosei wanauliza juu ya kipengele cha roho, basi wakaambiwa kwamba qul ruh min amri rabbi, yani sema hakika ya roho ni jambo ambalo ni Mungu tu mwenyewe ambalo ndio yupo katika mamlaka ya kuziweza roho. Leo watu namna ulimwengu walivyokuwa matajiri, wana fedha, kama ingekuwa wana mamlaka ya roho pasingekuwa na vifo. Sasa unakufaje sasa? Na wewe mamlaka ya pesa, chumba kizima hiki mathalan umejaa wewe fedha, unakufaje? Kwa sababu mamlaka ya roho ni ya Mungu mwenyewe na pekee. Kwa hiyo inafika wakati science haiwezi ikatoboa ile mipaka ya Mungu. Itafika sehemu itagota, lakini bado elimu ya dini, bado uwezo wa Mungu unabaki tu kuwa kwa wa Mungu. Asanteni sana.
Shukran, shukran sana Brother Ali kwa ufafanuzi wa kina zaidi kwa mujibu wa upande wa dini ya Kiislamu. Yeye ameenda mbali zaidi na kutupa mfano wa namna gani ambavyo dini imeweza kuelezea hata uumbaji wa mwanadamu kulingana na imani za Kiislamu. Sawa, lakini sasa turudi kwenye concept ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Je, kwa mtizamo wetu tunaona haya maendeleo ya sayansi na teknolojia tulionayo na changamoto ambayo tumeiona katika dini kama tulivyotoka kusikia kutoka kwa Brother Ali na kwa ndugu zetu hapo na darasa alivyotuwekea hiyo new topic kwamba yawezekana wanasayansi hawana dini. Sasa vipi ukuaji wa sayansi na teknolojia una au tuseme kuna mchango wowote wa ukuaji katika imani zetu? Yaani labda niliweke vizuri tena hili swali. Leo tumeshaona tuna dunia ambayo imeendelea kisayansi, vyombo vya usafiri, sayansi ya afya, tunaona sayansi za kimaendeleo katika nyanja tofauti tofauti. Je, haya maendeleo yana nafasi yoyote katika ukuaji wa imani zetu za kidini? Mtu anaweza akakua kiimani yaani kupitia maendeleo tulionayo kwa sasa hivi.
Asante. Mi nadhani kwenye swala la ukuaji wa dini ni perception ya mtu mwenyewe kwamba ninavyoangalia mazingira yangu ya science jinsi ninavyoendelea, mimi na perceive vipi. Mimi naweza nikaa, unakuta mwanasayansi ni mtu mkubwa, umeona, akawa anafanya vitu vikubwa, akafanya revolution kubwa sana kwa sayansi na teknolojia, akainvest vitu ambavyo huko mwanzoni havikuwepo, umeona. Lakini baada ya kuinvent vile vipi, anajidefine vipi yeye? Kuna mmoja anaweza akasemaje, namshukuru Mungu aliyenipa maarifa, nimeyatumia vizuri, yamenifikisha hapa, nimevumbua vitu vyote hivi, umeona. Lakini mwingine akasemaje, dini ilikuwa inasema hivi na hivi na hivi na hivi, ilikuwa ni kikwazo kwangu kufanya haya maendeleo. Umeona? Sayansi na dini ni vitu ambavyo, yani there is a fine margin kati ya sayansi na dini, ambavyo watu wengi tunashindwa kutofautisha kati ya dini na sayansi. Ni vitu ambavyo vilizaliwa pamoja vikakuwa pamoja, lakini kutokana na ideology fulani hivi vikaanza kutengana. Zamani hizo enzi za kina Da Vinci, enzi hizo walikuwa wako karibu sana, karibu sana, karibu sana na dini. Lakini kuna kitu kimoja kinatofautisha dini na sayansi: revolution na evolution.
Maisha haya ya duniani tunayokuwa tunaishi, chochote unachokifanya, yani life is all about changes. Life is all about evolution and revolution at the same time. Lakini sasa kwa perception ya dini, dini kuna namna fulani hivi ina deny evolution. Umeona? Ina deny evolution. Kwa kile, kwa mfano kipindi cha nyuma wakati vitabu vinaandikwa, vitabu hivi vya dini vinaandikwa, umeona, viliandikwa kwa kwamba haviwezi kubadilishwa. Umeona? Huenda viliandikwa kutokana na watu wa kipindi kile waliokuwepo pale na mazingira yale, vikapredict vitu vizuri of course. Lakini maisha ya binadamu, reality is all about changes na evolution. Kwa kuna baadhi ya vitu dini ina restrict ambayo kikawaida sayansi ina undergo, inaenda, yani ina defy hizo restrictions na inaendelea. Kwa dini kama dini, mimi naweza nikidefine dini kama dini na sayansi vyote vinatusaidia katika maisha yetu. Moja ni spiritual sides na nyingine ni physical side, yani jinsi gani tunaishi. Kwa dini imebase sana kwenye spiritual sides. Ingawa ukiweza kutengeneza balance nzuri kati ya dini na sayansi, utakuwa mtu mmoja ambaye utakuwa unaishi maisha vizuri sana. Lakini dini na sayansi hizo ni nguvu mbili ambazo zinakinzana. Kwa hiyo inahitaji uwe na uelewa wa sayansi na wa dini, kujua mipaka yake. Umeona, kujua muda gani wa kutumia dini, muda gani wa kutumia sayansi. Kwa mfano, watu wengine wanaweza kusema science is everything. Yani, I mean dini ni everything. Kila kitu ni dini. Umeona? Kiasi kwamba akashindwa kutambua hata mchango wa sayansi. Yani kwa kuna sehemu inahitajika sayansi, yeye akaendekeza dini. So mimi naona kila kitu kina positive side na negative side. Weza ni dini au ni science. Dini kwa kiasi fulani hivi imetusaidia sisi wanadamu, imetengeneza ethics, jinsi gani ya sisi kuishi, lakini pia imetengeneza negativity. Umeona? Ya, kuna negativity nyingi zimetokea kupitia dini hiyo hiyo. Kuna watu wanashindwa kuyatafsiri vizuri yale maneno ya Mungu, anaanzisha kanisa kwa kufuatilia, kwa kufuata yale maneno ya Mungu akizani kwamba maybe ana wito ana nini, lakini ukija kuangalia alishindwa kuyatafsiri vizuri, akatengeneza kitu ambacho kikaja kaonekana kama dini ya uongo. Ndio maana tuna manabii wa uongo au watu na nini. Je, unatafsiri vipi kitu unachokiona? Jinsi gani wewe unatafsiri dini na jinsi gani unatafsiri sayansi? Yale maandiko weza ni Qur'ani au ni Bible, jinsi gani unatafsiri kwenye maisha yako? Je, unamuona Mungu vipi kupitia dini na sayansi? Kwa kinachotofautisha, kinachofanya mpaka leo tunakuwa tunashindwa kuelewa, kinachosababisha mpaka leo kunakuwa na mgongano kati ya dini na sayansi ni kushindwa kuelewa what is religion na nini ni sayansi, na mchango wa sayansi kwenye maisha yetu na mchango wa religion. Kwa vyote vina mchango kwenye maisha yetu. Ni namna gani unaelewa hichi kina mchango kwa maisha yetu na hichi kina mchango kwa maisha yetu? Binafsi naamini kama ni Mungu, Mungu anaishi ndani yetu na shetani pia anaishi ndani yetu. Kila kitu kiko ndani yetu. Sasa tunachaguaje, tunawekaje balance ya kuishi upande wetu wa Mungu na kuzidi ule upande wa nini? Wa shetani. Ndio maana kuna migogoro ya ndani kwa ndani, uwe mzuri au uwe mbaya. Kwa nini nafikia mtu mpaka anakuwa yuko kwenye dilema? Ni kwa sababu ya hicho kitu. That is nature. Hamna mtu ambaye ni complete pure. Kwamba mimi ni wa dini sana lakini upate majaribu. Ukisema mimi ni wa dini sana, ni person ambaye ameweza kuweka balance nzuri kati ya uzuri wake ulioko ndani yake na ubaya wake ulioko ndani yake. Umeona? Kwa kitu cha msingi ni kutambua, kudifferentiate, kutambua kila unachokiona. Mungu amekupa akili ya kufikiri. Fikiria. Je, yani fikiria wewe mwenyewe. Mwishoni uje na conclusion. Je, hapa ni Mungu, hapa ni shetani?
Je, Mungu anaizuia sayansi? Kwa nini sayansi na dini vyote ni kazi ya Mungu, si ndio? I mean vyote vimeumbwa na Mungu. Kwa nini vikinzane? Lakini kwa nini vikinzane kama vyote ni product ya Mungu? So kila kitu kina kasoro yake na kila kitu kina faida yake. Hakuna siku dini kama dini itakuja itupe tafsiri kabisa kwa 100% ya maisha yetu. Na hakuna siku sayansi itakuja itupe tafsiri ya maisha yetu kwa 100%. That's why tuna undergo revolution na evolution. Tuna undergo civilization, tunaendelea kuendelea. Yaani tunapojibu swali moja linaibuka swali jingine. Umeona? Kwamba tulitengeneza gari, sasa tunawezaje kupaa? Tumetengeneza ndege, sasa tunawezaje kwenda nje huko, maybe tuka explore sayari nyingine. Umeona? Kwa maswali hayataisha, maswali hayataisha. Weza ni kwenye dini au ni kwenye religions. Kwa kitu kizuri ni kuelewa tunaishi katika zama zipi. Katika kila zama kunakuwa kuna dini ambazo ni dominant na kunakuwa kuna technology ambazo zinakuwa dominant katika zama hizo. Ndio maana Ukristo na Uislamu sio dini za kwanza kuwahi kutokea hapa duniani. Umeona? Kulikuwa kuna dini za kale huko ambazo tunaziita, tunahitaji hawa watu ambao wana dini tunahitaji wapagani hawa. So kulikuwa kuna wapagani miaka hiyo, kulikuwa kuna wapagani. Na kama ukifanikiwa kwenda deeper zaidi, maybe ukasoma ukafanikiwa kupata hata scriptures za wapagani enzi hizo, zilikuwa zina the same format na dini zetu za sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia zile format ya kuabudu ya wale watu wa aina hiyo na sasa hivi we have the same format. Japokuwa hizi divine books zinakuwa tofautiana, lakini ile format ya kuabudu ni format ile ile. Lakini kwa nini sasa, let's say nawapa challenge, mjiulize wenyewe, weza ni Ukristo au ni Uislamu? Je, hizo ndo dini za kwanza au dini za kweli? Je, mababu zetu walishije? Mababu zetu hawakuwa na dini? Mababu zetu walikuwa na dini, umeona? Lakini dini zinashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba tuna undergo nini? Revolution na evolution. Inashindwa ku acknowledge huo mchango. Ndio maana zamani zimepita dini nyingi sana. Katika kila zama dini inakuja hii inapotea, inakuja hii inapotea, inakuja hii inapotea, kwa sababu maisha ya binadamu is all about changes, evolution and evolution, civilization. Umeona? Yeah, kwa hiyo lazima tukubali kwamba yani hatuwezi kukataa kubadilika, hatuwezi kukataa kubadilika. Changes is inevitable, revolution inevitable, evolution inevitable. Hatujataka kuwa hapa. We are the product of evolution. Chochote tunachokiona hapa. Ndio maana mwanadamu anaanza mwanzoni, anaanza kuishi kwenye nyumba ya udongo. As population inazidi kuongezeka, atengeneza nyumba kubwa mpaka hoja inatokea ghorofa. Kwa nini? Kwa sababu ya evolution. Binadamu anaanza kufikiri sasa hivi, maybe niabudu mtu. Baada ya kipindi akili yake inakuwa, anasema no, siwezi nikaabudu mti tena kwa sababu akili yangu imekuwa. Kweli naabudu mtu, mababu zangu walikuwa wanaabudu mtu. Tunaanza kuona babu zetu ni wajinga kwa sababu walikuwa wanaabudu nini? Waabudu miti. Kwa nini tunaona wajinga? Kwa sababu sisi tumeendelea, akili yetu imeendelea. Lakini katika zama zao wenyewe walikuwa wanaona, yani ndio ilikuwa the best knowledge they had, kwamba dini yetu iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kutambua mchango wa dini na mchango wa sayansi katika maisha yetu. Vyote vina mchango sawa na vyote vina negativity. Kama sayansi itapelekea vita, basi hata dini itapelekea vita. Kwa waliosoma historia ya kipindi, maybe ukisoma historia, moja ya vita nyinginezo zilizopita nyingi zilikuwa zinatokana na dini.
Kwa mfano society moja ikaenda ikaivamia society nyingine, ikawa inaamini dini yao ni bora, ikikuta kule inawaambia wao wanaabudu nini? Wanaabudu wapagani, ndivyo wanaua, wanasema your god is not our god. Lakini ile society yenye nguvu inakuwa dominant kwa ile ndogo na kuiaminisha kwamba wanaabudu Mungu ambaye sio. Umeona? Anyway, kile kipindi cha Ottoman Empires those days kulikuwa kuna vita kati ya some kinds of Waislamu na Wakristo kipindi cha Ottoman. I think mnaelewa. Hiyo ilikuwa ni product ya vita, lakini imetokana na nini? Imetokana na religions. Kwa maendeleo ya sayansi na dini vyote vina mchango sawa katika haya maisha yetu. Na dini moja ya positive effect ya dini moja ni kwamba imesaidia kuunite watu, japokuwa kwa upande fulani pia imeleta mgawanyiko, lakini kwa kiasi kubwa imesaidia kuleta unity. Kwa hiyo unapokaa inabidi uangalie, ujifunze, uangalie mazingira yako. Dini sio kubwa kuliko sayansi na wala sayansi sio kubwa kuliko dini. Vyote vina mchango sawa katika mwanadamu. Ndio maana hakuna mtu asiye na dini, hata mwanasayansi, kwa sababu dini is not all about going to church and everything, kwamba naenda msikitini au naenda wapi. Dini inaanzia kwenye ideology ya mtu iliyoko kichwani. Ile ideology inatengeneza ethics ambazo anakuwa au zile sheria ambazo mtu mwenyewe anakuwa nazo kichwani kwamba naishi kwa misingi ipi. Umeona? Katika ile misingi kuna namna anakuwa ana define what is right and what is wrong. Umeona? Na hapo ndo dini ya mtu inapoingia. It doesn't matter anaenda msikitini au anaenda wapi, lakini pale anapokuwa ana uwezo wa kuleta uwiano, kugawanya chema ni kipi na kibaya ni kipi, akaishi kitu chema, huyo tayari ni mtu ana dini, japokuwa ni dini haina jina, hatuitambui, lakini yeye mwenyewe anaitambua, anaishi. Kwa dini na sayansi ni kitu kimoja kwa upande mmoja na ni kitu kingine kwa upande mwingine. Kwa ni uwezo tu wa mwanadamu kutofautisha kati ya dini na religion. Asanteni.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru umetupa maelezo marefu na mazuri, na kuna vingi tumepata hapa vya kujifunza, vingi sana. Sasa Dasara alikuwa anataka kuzungumza kabla hatujampa kaka, karibishe.
Mimi nilikuwa nataka kuongea, lakini naona kama kaka ameelezea zaidi na zaidi zaidi. Kwa hiyo mimi in short nachotaka kuonyesha ni the difference iliyopo kati ya dini na suala la teknolojia. Dini ilikuwa inatengeneza principles za kufanya watu waishi pamoja, yani in harmony, in peace na kufuata zile morals. Lakini teknolojia ikaja kujibu maswali ambayo watu wengi walikuwa wakiauliza kwenye yani perspective ya dini, lakini dini ilikuwa inawacha like kitu. Kwa mfano unaambiwa usifanye kitu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu like utachomwa au utanini, unaelewa? Lakini ukija kwenye teknolojia inakuja kukufunulia like this, hiki kitu kiko hivi na hivi na hivi na hivi. So like teknolojia imeleta information, globalization imefanya dunia nzima iwe kijiji kimoja to a point ile information inaweza kudrag people's ideas na kuchange perspective ya society zima. Sawa? Kuna mzee mmoja nilikaa naye siku moja akanipa example ambayo nataka na nyie wote muijue. Kulikuwa na watoto watano wamekula chakula. Iko chakula kilikuwa kimejazwa chumvi. Nimewapa hiyo. Lakini alivyomuuliza mtoto wa kwanza, hiki chakula umekionaje? Akasema, ah, iko chakula kiko sawa. Wa pili akasema hiki chakula kiko sawa. Yaani katika hawa watoto watano kuna mmoja ambaye anaona hiki chakula hakiko sawa, kimejazwa chumvi, lakini just because wa kwanza amesema kiko sawa ili kumridhisha yule baba aliowapikia chakula kizuri, eh? Wa pili akasema kiko sawa, watatu akasema kiko sawa. Ilivyofika kwa wanne na watano wakaona yani sasa sisi tu ndo tutaonyesha kwamba hiki chakula hakiko sawa, inabidi tukubali. Umeona? Kwa hiyo this influence Ndo na I take it back to what technology is doing, globalization, fanya dunia nzima iwe kijiji kimoja. To a point, the views of the few people inafanya dunia nzima ione kitu sawa. This is very sensitive, lakini let me point it out. Swala la LGBT, I think mnalijua, si ndio? Lesbian, gay, transgender and things of that sort. Kwa hiyo half of any, ni asilimia ndogo tu ya watu wanasayansi tunaojiita ambao wameamini kwamba mtu anaumbwa na Mwenyezi Mungu na jinsia yake, lakini inside mtu anaamua kwamba mimi nimezaliwa msichana but I don't prefer this, kwa hiyo naamua kuenda against. Umeona? Kwa ile wachache wamekubaliana na hili swala, na teknolojia in form of information inajaribu kuchange the whole society, wa change their mindset, wa change their norms, wa change kila kitu just because a few people wame agree to that perspective. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba teknolojia it's a very positive thing, lakini kwenye suala la religion, kwa nini hao watu wetu wanaojua dini vizuri, pastors, Waislamu and anything of that sort, wange create a platform ambayo wao wanajibu maswali in such a way ina convince watu wasije wakadivert away from like our norms, our morals, just for the case of teknolojia na hizi mambo za information. Kwa hiyo I don't think if I make sense, lakini mmejaribu kuona kwamba like teknolojia imeaffect watu kikubwa sana kwa sababu tu ya hiyo power ya information. Sawa?
Asante, asante. Na nashukuru. Nadhani concept ambayo tulikuwa tumejenga mwanzo na inatuletea maswali mengi kama kaka alivyosema. Kadri tunavyozidi kujibu swali moja, swali lingine linajitokeza. Na mimi nimepata changamoto hapa ya kuelewa. Dada ametuelezea pale influence ya teknolojia kwenye bringing up this civilization ambayo tuko nayo sasa hivi, na tumeona tuna hiyo changamoto sasa hivi, tunaona kuna hiyo changamoto, na hii inawezekana inasababishwa tuna teknolojia ambayo tuko nayo kwenye mikono yetu, lakini yawezekana hatujui namna ya kuitumia. Na wakati mwingine tunapata information through ways of technologies, lakini hatujui which one is the right information. Kwa mfano tukirudi kwenye swala ambalo dada ameligusia la LGBTQ, ukijaribu kufuatilia information ya hili swala, kuna baadhi ya watu ambao wapo katika misingi ya kidini pia, yaani unawaona na wenyewe wanasupport. Na wanachokisupport ni nini? Ni kwamba yawezekana hawajui information za hawa wa LGBTQ, wao wanahitaji nini na wanataka kitu gani, na dini inahitaji nini, na dini inahitaji kitu gani kwa watu, alafu tukaconnect hivi vitu tukaona kwamba vinaendana ama haviendani. Tuchukulie mfano, mimi nilijaribu kuangalia interview ya mmoja katika hao watu ambao wako katika hizi LGBT community. Yeye amefanya trans, tusema ni wale, I don't know, transgender whatever, lakini amebadilisha hisia zake kuja kwenye hisia za mbwa mwitu, kwa sababu yeye ana mapenzi na mbwa mwitu, kwa Kiingereza wanaitwa wolves, eh? Ana mapenzi na wale wanyama. Kwa hiyo ameenda amebadilisha hisia zake ziwe sawa na hisia za mbwa mwitu, ili awe na uwezo wa kuwasiliana nao, ili awe na uwezo wa kukaa nao kama mmoja katika jamii yao. Sasa ukirudi katika mfumo huo, tunapata swali jingine, hivi vitu vinapelekea imani yetu ya kidini kuwa sahihi? Maana huyu mtu anapotoka katika umbile la kibinadamu anajipeleka katika kujiweka katika hisia za kimnyama, ana uwezo wa kuendelea kubaki katika imani. Lakini pia bado tunaona kuna mashehe, tunaona bado kuna viongozi wa dini, na bado kuna watu ambao wapo katika dini tofauti tofauti wanasupport haya mambo. Sasa vipi hili limekaaje kwa upande wetu?
Kwa upande wangu mimi naona sio sawa. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kwanza hapendi kumkosoa, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, yani kila kitu alichotugaia kina kazi yake muhimu. Kwa sababu kama angetugea wote dunia nzima kitu kimoja, unafikiri ingekuwaje? Kwa sababu kila mtu angekuwa anajivunia Kungekuwepo kuna malumbano, yani kungekuwepo I make sense. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba hivi kwamba kila mtu anampa kitu ambacho yeye anaona ni sawa, ili nini aweze kumudu katika nini jamii yake. So mi hivyo kifupi, siwezi kuongea sana.
Samahani, mimi na swali hapo. Hivi ni kitu gani ambacho sasa hivi kipo kwenye maendeleo haya ambacho kwenye dini hakipo, hakijatajwa ni?
Naam, hilo nalo ni swali zuri sana. Swali zuri sana. Sasa nadhani ili tushirikiane kulijibu. Ni kitu gani ambacho tuko nacho katika ulimwengu wa sasa, katika haya maendeleo tulionayo, alafu kwenye dini hakijatajwa? Nadhani kaka alitoa pointi nzuri kwamba unapojibu swali moja kuna swali lingine lazima litaibuka. Sasa je, ni kweli haya maendeleo tulionayo kwenye dini yetu yalishazungumzwa? Hivi vitu vipo?
Umesikia bro, mwanadamu ni mtu yule yule tangu miaka hiyo, umeona? That's why haya mambo ya kilichobadilika ni kwamba sasa hivi mwanadamu ameambiwa achague mwenyewe kwenye zile human rights, mtu anaishi vyovyote anavyotaka, lakini hayo mambo ya LGBT hata kwenye Biblia yapo. Kwa hiyo tangu kile kipindi cha Sodoma na Gomora, si ndio? Si alikuwa hayo mambo? So mambo yapo, umeona? Hamna kitu ambacho utasema kwenye maendeleo, I mean kipo, lakini kwenye Biblia hakijatajwa kwa sababu watu ni wale wale. Umeona? Watu ni wale wale bro. So maisha ya binadamu hata kwenye Biblia, hata mhubiri alisema hakuna nini? Hakuna jipya chini ya nini? Chini ya jua. Binadamu awe wa kale au ameishi maisha ya 100 au ameishi miaka 100 baada ya miaka yetu au miaka 100 kabla ya miaka yetu, binadamu atakuwa na tabia zile zile. Umeona? Atafikiri vile vile. Umeona? Kuna common characteristics ya binadamu, nayo ni curiosity. Curiosity. Binadamu hiyo power iko ndani mwetu sana. Curiosity, kujaribu vitu vingi sana. Umeona? Ilipelekeaje mpaka wakatokea mashoga enzi za Sodoma na Gomora? Kilichopelekea wakatokea nanili wale gays na lesbians kipindi hicho ndio kinachopelekea watu wa sasa hivi wanaelekea huko huko. Kilichobadilika ni kwamba zamani kulikuwa kuna misingi ya dini sana. Misingi ya dini sana ndio ilikuwa imekamata nguvu katika society. Umeona? Katika ile structure ya government kipindi cha zamani dini ilikuwa iko juu kule. Lakini kadri ya miaka ilivyokuwa inaenda kulikuwa kuna tokea utengano kati ya dini na sayansi. Umeona? Kwa sasa hivi sayansi ndio imetop, ipo on top of the government. Although kwa baadhi ya states bado dini ina control nchi nzima. Umeona? Kwa hiyo zile sheria za dini za kipindi kile ndio zilikuwa zina govern society. Umeona? Ambazo zilikuwa zina restrict mambo ya ushoga. Yaani sheria za kanisa ndio zilikuwa sheria za nini? Za society, maybe tunasema nchi au vipi, umeona? Lakini sasa hivi scientist ndio wametop the government. Nchi kubwa sana zinaongozwa na wanasayansi kwa sababu ya revolution zinazotokea, umeona? Kwa principles zinazowekwa pale ni principles zinazotokana na science na teknolojia ambazo ndio kunakuwa kuna human rights na nini. Binadamu achague mwenyewe, umeona? As long as akusumbui wewe, umeona? Binadamu achague yeye anachokiamini, achague yeye anachokifanya, umeona? Kwamba yeye ameamua kuwa gay, it's okay. Lakini zamani ilikuwa akiamua kuwa gay kwa sababu dini ndio ilikuwa imekamata ile structure ya government, wana restrict. Ndio maana hata ukiangalia zamani, kwa mfano prostitutes wasichana alikuwa anachoma, walikuwa anachomwa, umeona? Walikuwa anachomwa, ilikuwa ni ngumu sana kwa mwanamke akikamatwa anachepuka na mtu mwingine, mwanaume alikuwa anaachwa, mwanamke anachoma. Umeona? Hizo ilikuwa ni kutokana na nini? Na sheria za dini. Umeona? Kwa sheria zinaendelea, sheria zinaendelea na rules mpya zinatungwa, principles zinagunduliwa. Kwa kile kipindi dini ndio ilikuwa imetawala sana, lakini jinsi watu wanavyozidi kuendelea, sasa zinavyozidi kuendelea, zinakuja nini, principles mpya za maisha. Umeona? Yeah. And I don't think kila kitu kwa Biblia kimetajwa au kwenye vitabu vya dini kimetajwa.
Maybe naweza sikutajie kwamba hichi kilitajwa au hakikutajwa, lakini I'm sure sio kila kitu kimetajwa. Umeona? So hivyo.
Asante sana. Asante sana. Sasa mimi nadhani kuna swali la muhimu pia la kulijadili hapo, la tuliangalia kwa uchache ili tuende tukamalizie mada yetu. Kulingana na hizi changamoto tulizoziona, je, dini ina umuhimu gani sisi katika maisha yetu? Yaani tulijadili dini ina umuhimu gani katika maisha yetu, kwa sababu lau kama tutafahamu dini ni nini na dini ina umuhimu gani kwenye maisha yetu, nadhani tunaweza tukalijibu pia swali la kaka hapa, kama kuna kitu kipya ama hakuna kitu kipya katika dini, yani kulingana na maendeleo yaliyopo sasa hivi. Sababu uki date back kwenye historia za zamani, kuna matukio mengi sana ambayo yaliashiria uwepo wa baadhi ya mambo ambayo yapo sasa hivi, isipokuwa tu utokeaji wa yale matukio kipindi cha nyuma haukuwa sawa na yanavyotokea sasa. Na hii inatokana na information ambazo tunazipata. Nadhani kuna hii, tukirudi kwenye dunia ya taarifa, hii information tunazozipata ndo zinakuza ukubwa wa mambo na kufanya mambo yakawa katika hali ambayo yako nayo. Yawezekana hakukuwa na kipya au yapo mapya, lakini yapo katika dini na katika ulimwengu wa sayansi hayapo. Na yawezekana kuna mambo yapo katika ulimwengu wa sayansi na katika ulimwengu wa kidini hayakuwepo hapo kabla. Sasa tujaribu kuliangalia hili. Je, dini ina umuhimu wote katika maisha yetu kwa mtazamo wetu?
Sorry. Kabla hamjaendelea mbele kidogo, nilikuwa kuna kitu nataka nijaribu kuchangia. Alisema kwamba labda dini ilikuwa haijazungumzia kila kitu. Kuna hiyo statement ambayo kwa imezungumzwa kwamba dini haijazungumza kila kitu. Na kwangu mimi naweza nikasema si sahihi kwa upande wangu, kwa sababu actually dini ni pana. Kama tunavyosema dini ni some sort of religion, yani muongozo ambao mtu anaufuata kwa ajili ya kuishi, si ndio? Lakini kama mtu haufahamu ule mwongozo vizuri, hauwezi ukajua kwamba dini yako imeelezea vizuri zaidi. Na katika dini zipo nyingi kama tulivyosema, ila kwa upande wa dini yangu mimi naamini kila kitu kimefanyaje, kimejaribu kuelezewa kwa ufasaha na kwa usahihi. Na kwa sababu ukija kwanza kwenye upande wa sayansi, yani au tukija kwenye upande wa tarehe, maana yake ni kwamba watu wa zamani, it means kabla haijatokea mambo yaliyokuwa sasa hivi, watu walikuwa wanaishi kama kawaida na walikuwa haoni tofauti yoyote kama tunavyoona sisi, yani kama kuna kitu tumekosa au nini, hapana. Lakini ni kwamba waliamini kwa kile walichokuwa nacho kipindi kile. Walikuwa na ujuzi, walikuwa na maarifa na walitumia maarifa waliokuwa nayo kujaribu kuendelea kuishi kwa upande wao waliokuwa na wao. Lakini kwa sasa hivi kutokana na hiyo advancement ya technology, tunaona watu wa zamani hawana maana kuliko sisi. Na itafika kipindi generation ya baadaye ambayo itakuja baadaye kutokana na hizo technological advancement, itaonekana kwamba sisi wa sasa hivi yani hatuna maana kwa wale wa kipindi watakachokuja, yani kipindi ambao watakuja baada yetu sisi hapa. Iko ndo. Na kwa sababu katika Qur'ani inajaribu kuelezea kwamba kama kitu kifahamu, jaribu kuwafuata wale ambao wanafanyaje, wanajua. Maana ni kwamba hauwezi ukasema kwamba Qur'ani itakuwa imeelezea kila kitu. Kwa maana kwamba ukitaka kupika chukua maji, unga, hapana, lakini inakuelezea in a indirect way, yani inakuelezea katika njia ambayo ni ya, yani sio moja kwa moja. Kwa mfano labda tuseme nikitaka kupika, inabidi nikaulize watu wanaojua. Kwa hiyo inabidi obvious mimi nitafute mpishi anifundishe jinsi ya kupika. Au labda tuseme yani iko katika namna hiyo. Lakini nikija kwenye swali lako lingine la kwamba dini ina mchango gani au ina umuhimu gani katika maisha ya mwanadamu, kwanza kama tulivyosema, dini ni mwongozo. As I said before kwamba itakuwa inakuongoza wewe katika a certain path, yani kuwa na purpose yako katika maisha, kwamba mimi my purpose is this. Kwa hiyo maana yake kutokana na ile purpose yako itakuwa inajaribu kuongoza kuelekea kule, lakini pia inakuonyesha kitu kipi ni kibaya na kipi si sahihi, ili kuweza kuunify na watu wengine katika jamii ambayo tunaamiliana nayo.
Kwa majina naitwa Neema.
Nilikuwa napenda kuchangia kwenye hiyo mada ya umuhimu wa dini. Kwanza kabisa, dini ni mfumo wa maisha ambao unaongoza asili ya dunia na kiroho, katika upande wa asili ya dunia na kiroho. Kama ulivyo mwongozo au mfumo, unakuwa na miongozo au sheria na kanuni ambazo zinawafanya watu waishi katika njia ambayo iliyo bora zaidi. Kwa hiyo tukija kwenye maendeleo, je, maendeleo yaliyopo yameelezwa katika dini? Kama ilivyo miongozo mingine, kama sasa hivi katika nchi kunakuwa na katiba na sheria nyingine ambazo zilizopo. Kwa hiyo hizi sheria na katiba zinatuongoza namna gani ya kuact na namna gani ya kuwadhea kwamba tuwe na miongozo sahihi katika kufanikisha taratibu zote za nchi. Na tukija pia katika dini, dini imetoa miongozo ya kiroho ambayo pia ni msingi katika kuishi maisha ya kiasili au physical life. Kama alivyosema Brother Ali, dini imeeleza kila kitu. Sasa kwenye upande wa upambanuzi hapo ndio inategemea na fikra za mtu. Je, umepambanua hilo jambo limesema hivi, labda kwenye Qur'an wamesema hivi. Je, wewe umepambanua vipi? Lakini mifumo yote au maendeleo yote ambayo yapo yameelezwa vyema. Sema kwenye swala la upambanuzi ndo yanakuja kutokea, sayansi inakuja kufanya vitu baadaye, lakini tayari vishaelezewa. Ni hayo tu.
Habari. Mimi kuna kitu kimoja nataka niongee, najazia kwenye hizo mada ambazo wameongelea watu mwanzoni, ya kwamba kila kitu kimeongelewa na mchango wa dini katika maisha ya binadamu. Kama kaka alivyosema mara kwanza kwamba sio lazima Mungu akwambie ukiwa na njaa, ukitaka kula ugali chukua unga na maji, fanya hivi. Kuna vitu ambavyo vimeandikwa vipo indirect. Na asilimia kubwa ya kwetu tunaweza tukawa tunasoma either Biblia au Qurani kwa kuchukua tu, yani unasoma kama wimbo, lakini hatutafuti maana sahihi ambayo iliyopo Mwenyezi Mungu ameimaanisha. Ambao hiyo juhudi wanao watu wachache sana ambao wanaitumia na kuileta katika maana sahihi ambayo Mwenyezi Mungu ameikusudia. Lakini kama nakumbuka, sikumbuki sura, lakini Mwenyezi Mungu kuna aya moja anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa qabaila waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Lakini vile vile anaendelea kusema, anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, kwamba ametuumba wanawake na wanaume, lakini vile vile akajalia katika yetu kwamba tuna makabila tofauti, kuna mataifa tofauti, kuna wazungu, kuna watu wa Marekani, kuna wa Asia, kuna wa Tanzania, kuna wa Afrika, yani watu weusi na kila kitu ameumba. Sio kwamba tu aliamua kwamba mimi nataka niumbe hawa watu wa rangi nyeusi, hawa wa brown, hawa wa nini. Alikuwa na maana yake. Wakati anaumba alikuwa anajua kabisa kwamba Waafrika watakuja wafanywe watumwa. Alijua kabisa kwamba nimejalia Afrika labda kuna madini mengi, lakini Wamarekani watakuja watadhulumu. Alijua kabisa kwamba Wamarekani watatengeneza ndege, watafanya hivi, watafanya hivi, watasababisha vita na kila kitu. Lakini mwisho alimalizia kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, kwamba mbora wenu katika sisi, uwe Mwafrika, uwe msichana, uwe mvulana, uwe Marekani, uwe Mtanzania, uwe wa kila aina, lakini ubora wako unabainika wapi? Ubora wako unabainika katika kufanyaje? Kumcha Mwenyezi Mungu. Kwamba kumcha kwako kwa Mwenyezi Mungu wewe ndio kuna kufanya kwamba wewe unakuwa nini? Mbora kwake. Na alikuwa amesema hivi kwa maana anajua tutaishi, kuna temptation na kuna kila kitu kipo duniani tumeumbiwa. Kwa katika maisha yako ya kila siku unayoishi, unatakiwa uje kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anahitaji kufanyaje? Kuabudiwa. Niko tu, asanteni.
Okay, ningependa kuongezea, siko mbali na alichosema dada Zuhra, ni kwamba religion, any religion, being Muslim or Christian, it's a belief. Inakufanya wewe uwe na mwongozo. Inajibu maswali ambayo scientifically you can't prove. Kwa mfano, Tunajua kabisa religion ilikuwepo before science and technology was invented. Sasa kuna vitu ambavyo viliongelewa kwenye vitabu vya dini ambavyo vikaja vikatokea, lakini scientifically havikuwa prophesized. Kwa hiyo religion, mtu anatakiwa awe na dini kwa sababu dini ndio itampa mwongozo kwamba inamuelezea kwamba ametoka wapi, yeye ni nani na yupo hapa kwa nini na anaelekea wapi. Ndio hivyo tu.
Tufahamu kwamba when we are talking about science tunazungumzia about theories, yani kwa maana kwamba ni mtu amekaa akafikiria kwamba what if this is this and what if this is this, yani kwa maana kwamba yeye mwenyewe hayupo sure na kile anachokifanya, ambapo yani atafika point labda akishakiprove kile kitu ndo kitaitwa kwamba ni fact, ni ukweli, lakini wakati huo majority washa accept ile fact kwa baada ya kuona kwamba amefanyia hichi kitu kwamba ni amekiprove hichi kitu, lakini akaja mtu mwingine akakichallenge kile kile kitu kikaonekana pia bado hakija kuwa na ukweli. Kwa maana hiyo the best thing ni kwamba theory nani science ipo and also religion pia ipo, lakini yani kwa upande wangu mimi I could base kwamba we have a guidance, kwa sababu theory muda wote, yani science muda wote inaweza ikafanyaje ikabadilika, advancement inaweza ikatokea muda wote. Kwa mfano labda tunaamini kwamba sasa hivi let's say kwamba nikiweka kiti hapa chini, yani kwa mfano hicho kiti kimekaa hapo, mtu mwingine akasema hapana, this is not correct, what if hiki kiti sasa hivi miguu ikae juu alafu ukae chini, si ndio? Mtu mwingine akaja akatoa some evidence na mkamwamini. Sijui ninaeleweka labda? Yeah, yani.
Na mimi nadhani na kuna pointi nzuri Brother Bakari umejaribu kuiraise hapo kwamba science is about theories and facts, kwamba watu wa science mwanzo wanatoa theories, wanazielezea, wanajaribu kuziprove, alafu zikishakuwa proved ndio zinakuwa fact, sasa ndo zinakuwa zinaletwa katika ulimwengu. Lakini pia baadaye huwa inatokea tabia ya kuchallenge. Anaweza akatokea mwingine naye akachallenge ile theory ambayo imewekwa na mwenzie ambayo imeshakuwa proved mara ya kwanza, na ikionekana kwamba challenge aliyotoa imeshindwa, watu wameshindwa kuijibu, it means tena tunakosoa ile iliyotangulia mwanzo. Nadhani tumeshaona hizo kwa wale wenyewe wataalamu wa science, maana bahati mbaya mimi sio mtaalamu sana. Hivyo vitu vinajitokeza, na hii inapelekea sasa kujifunza kwamba hakuna ukamilifu pia katika science. Maanake hata maendeleo tulionayo ya sasa hivi yaliyoletwa na sayansi na teknolojia tulionayo, yawezekana kumbe sio maendeleo kamili ambayo mwanadamu anayahitaji. Sasa pale najijenga swali, kwani mwanadamu anahitaji nini mpaka kufikia kuanza kuinvent vitu, alafu baadaye anaona hichi hakifai, anainvent hichi, anaona pana bado sijatosheka, anainvent kingine. Yani kila siku kama brother alivyotangulia kusema, maisha ya mwanadamu yamekuwa ni about evolution and revolution kila siku. Sasa lazima kutoka kuna kitu ambacho mwanadamu anakihitajia, alafu akishakipata sasa ndo tuseme hapa amekamilika na mahitaji yake yamekamilika, sasa hana sababu ya kwenda kutafuta kingine. Labda tumalizie mjadala wetu wa leo kwa kulijibu hilo swali. Then wakati tunalijibu hilo tuangalie pia, je, hizi fact ambazo zimeshindikana kuwa proved na sasa zinaathiri, zimeletwa katika ulimwengu tulionao, zina athari gani katika jamii zetu mbaya? Tunarudi kwenye negative effects za science and technology. Watu wameinvent, wamejaribu kuprove, wengine wameshindwa ku provide evidence ya fact ambazo wameziweka, lakini tayari zishaingia katika jamii zetu. Kwa mfano hili swala la LGBTQ, hili swala halijaletwa tu kwa sababu mwanzo kiliwahi kutokea, lakini kuna wanasayansi wametetea kwamba kwa nini Mungu anichagulie mimi jinsia na mimi nina uwezo, na kumbe nina uwezo wa kuchange jinsia yangu na nika function kama mwanadamu kawaida. Kuna mtu mwingine anaona mimi ni mwanaume lakini I don't want to function like a man, nataka ni function kama mwanamke bila kubadilisha chochote. Kuna mwingine anataka awe na function za mbili tu, yani kwa wakati mmoja. Hivi vitu hivi vina athari gani sasa katika jamii ambazo tuko nao sasa hivi?
Kwa upande wangu mimi kwa kweli nakubaliana na mawazo ambayo yameshaongelewa kwamba kila kitu kina positive side na negative side. Kwa hiyo kwa upande wa sayansi, curiosity inasababishia watu kujaribu vitu vingine ambavyo kwa upande wa dini maybe vinapingana na dini na maybe vinachangia kudhoofisha dini kwa upande mwingine, lakini pia kwa upande mwingine vitu hivyo hivyo ambavyo sayansi inavigundua vinasaidia kukuza na kutanua dini zaidi. Kwa hiyo with reference to science naweza nikasema hizi smartphones, teknolojia, internet vimesaidia kufanya accessibility ya vitu vya kidini kwa watu wengi. Naweza nikasema dunia nzima saizi mtu yoyote alipo anaweza akasoma Kurani, anaweza akasoma Biblia. Hasa hiyo ni on the positive side. Lakini on the negative side, kama kaka ulivyosema, hayo mambo ya LTA, whatever hizo issue zinapingana na literature za kidini sasa, Biblia na Kurani, kwamba vinapingana na standards ambazo Biblia na Kurani zimesema mtu inabidi aishi. Kwa hiyo positive sides zipo, negative sides zipo, lakini I can say, siwezi nikasema kwa asilimia kwamba sayansi 10% inakubaliana na Biblia au 50% ina nanili, lakini sijui kama tafiti hizo zimefanyika, ila hiyo idea inayo kwamba kwa upande fulani sayansi pia inachangia kukuza na kurahisisha mambo ya kidini, ibada, kuabudu, kusali hivyo, lakini pia kwa upande mwingine inachangia kudhoofisha hivyo hivyo hiyo mambo ya LGBTQ whatever, sijui pornography kwenye simu whatever, yani hivyo vitu pia vinachangia kudhoofisha au kumfanya mtu adoubt imani yake. Kwa upande wangu mimi ni hivyo. Asanteni.
Asante.
Kwanza kuna dada moja alisema dini ilianza before science and technology. That is not true. Mwanadamu alipoishi, wakati anazaliwa tu, wakati anaanza kuabudu, hapo hapo ndo sayansi ilizaliwa. Sasa alikuwa anaenda kanisani, akirudi ana invent tools zinazomsaidia yeye kuwinda. Ile ndo ilikuwa the starting point of nini? Of science and technology, evolution of science. Okay? Kwa dini haikuanza before science na science haikuanza before dini. Mwanadamu tu anapoanza kuumbwa, anapoanza kuishi, pale pale sayansi na dini vikaanza. So hakuna kilichotangulia mwenzake. Ndio maana mpaka leo hakuna siku utakuja uondoe sayansi alafu ibaki dini, au dini utoe dini uondoe sayansi. Yaani ibaki dini peke yake au sayansi peke yake. Hakuna hicho kipindi. Kwa sayansi na dini ni vitu ambavyo vinakuwa pamoja in a different way, na vyote vina mchango sawa katika maisha ya mwanadamu. Alafu kuhusu kitu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu, wachosema kitu muhimu kwa mawazo yangu, a very important thing kwenye maisha ya binadamu ni purpose yake, ni dream yake, dream zake alizonazo ambazo anakuwa nazo ndani yake, passion alionayo ndani mwake, ile pale ndo identity ya huyo mtu. Kwa hicho ndo kitu muhimu sana. Ukifuata ndoto zako zilizoko ndani mwako kwamba maybe I want to be a doctor au nataka niwe engineer, ukawa faithful, ukaifuata hiyo purpose yako, itakusaidia wewe mwenyewe kuelewa jinsi gani utaishi katika maisha ya binadamu, kuelewa dini, kuelewa sayansi, teknolojia. Umeona? That I think hiyo ndo true happiness, kuishi purpose yako ulionayo ndani mwako. Kama unataka kuelewa vitu vingi kwenye haya maisha, kitu chochote kile ambacho unataka ukielewe, jaribu kuishi ile ndoto yako iliyopo ndani mwako. No restriction, jaribu kuifuata. Ukishaifuata utaelewa dunia zaidi hata vile ulivyotarajia kuielewa. Umeona? Utaelewa dunia zaidi ya vile ulivyotarajia kuielewa. Utaelewa what is science, what is religion. Kwa kitu cha muhimu Ni kuto kuzikimbia ndoto zako, kuziishi ndoto zako. Hicho ndo kitu cha msingi sana duniani. Bila hivyo, yani hiyo ndo influence ya evolution na revolution. Ndoto zako wewe unaitumiaje kipawa chako ulichopewa? Hapo ndo revolution inaanzia. Okay? Kwa katika kitu kimoja ndo maana kuna muda nilisema katika kitu ambacho dini ilisaidia sana ni kutengeneza unity. Umeona? Kwa sababu dini ni kitu kikubwa sana, ni kitu chenye maana sana kwenye maisha ya binadamu kuliko hata sisi tunavyodhani. Ili binadamu waweke pamoja, lazima wawe na the same ideology of worshiping, na hivyo watu wa hivyo watakuwa pamoja. Kwa sababu nini? Dini inaunganisha pamoja. Lakini pia kuna sehemu science inashindwa, dini inaendelea. Kwa mfano miracles. Miracles, kuna miujiza inatokea kanisani na nini, vitu ambavyo science imeshindwa, kanisa inaenda au kanisa au msikiti inasaidia kuvifanya. Umeona? Kwa hapo naweza nikasema dini is just another kind of science ambayo we call it religion. Umeona? Na nikasema science is just another kind of, I mean, yeah, science is just another kind of religion. Umeona? Lakini in a different way. Dini na sayansi vyote vina mchango sawa katika maisha ya binadamu. Ni uwezo tu wa kutofautisha hii ni dini na hii ni sayansi, na kuelewa maisha ya binadamu, kujielewa sisi wanadamu, sisi ni wakina nani. Umeona? Ya, kuna mtu alisema Biblia iliweza kupredict vitu ambavyo vitakuja kutokea sasa. It's true. Hata mtu wa sasa hivi anaweza akapredict future. Kwa sababu gani? Kwa kuisoma historia ya mwanadamu, kumsoma tu mwanadamu akamgundua mwanadamu ni wa aina gani, anaweza akapredict mwanadamu anachoweza kukifanya, kwa sababu wanadamu ni wale wale. Umeona? So the most important thing ni kupay attention kwa maisha tunayoishi. Sisi ni watu wa aina gani? Wanadamu ni watu wa aina gani? Weakness zetu ni hizi na hizi na hizi na hizi. Hizo tu. Kwa sababu hata hiyo LGBT, I don't think kwamba ni outcome ya science au ni outcome ya religions. Hiyo ni outcome ya thinking, ideology za watu ambao walikaa wakasema, wakatunga sheria zile, I mean human rights, zile haki za binadamu, ndio hizo sababisha kutokea haya mambo na nini. Mtazamo wa watu, mtazamo ulitokeaje? Ulikuwa hivyo kwamba mtu awe free kuabudu, awe free kuishi anavyotaka. It was not about science, kwamba science imegundua ndio ikapelekea sasa watu waanze kufanya hayo mambo. No, ilikuwa ni mtazamo wa mtu tu, amekaa akafikiria, akasema let's say iwe hivi na hivi. Umeona? Kwa kitu pekee ambacho, yaani kitu cha msingi ni kujibalance wewe mwenyewe. Kama nilivyosema, positive side na negative side of ourselves. Our inner devil na ule Mungu wetu uliopo ndani mwetu. Ukishindwa kubalance ndio inapelekea anatokea mambo mengi sana ambayo huku nje yanakuja kukuletea matatizo sana. Mtu mmoja tu anaweza akafikiria tu ovyo, na huyo mtu baby akawa ni mtu mkubwa katika taifa kubwa, akafikiria tu vibaya, akapelekea dunia nzima ikaingia kwenye chaos just because alishindwa kubalance the good and evil ambayo ipo ndani mwake. So kitu cha msingi ni kuishi ndoto zako and look within yourself. A man shall find God within himself. Hivyo yani.
Asante sana ndugu yangu. Sasa dada pale alikuwa anataka kuchangia kidogo, alafu tuje kwa brother hapa Swale.
Kwanza nilikuwa naomba rudia kwanza swali kidogo.
Aha, niliuliza kwamba dada alivyoanza kuzungumza kwamba kuna invention ya kwamba mwanadamu alianza kuja na dini kabla ya science. Lakini mimi nikasema kwamba yawezekana kila siku mwanadamu anavyokuwa ana invent vitu tofauti tofauti. Leo tuchukulie mfano mdogo, tulianza na simu za kawaida, masimu makubwa yale, tukaja na simu za kawaida, tukaja na smartphone, lakini hizi smartphone kila siku zinatoka nini version mpya. Sasa ina maana kadri mwanadamu anavyozidi kuinnovate vitu vipya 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 vipya, does it mean kwamba hajui hicho anachokihitaji au bado anaendelea kutafuta katika mahitaji yake? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza, lakini la mwisho nilimalizia kwa kusema kwamba kuna athari gani mbaya Zimeletwa na sayansi na teknolojia?
Mimi kwanza effect ya kwanza ya science na teknolojia mimi naweza nikasema kwanza environmental pollution. Kwa sababu gani? Kipindi hicho kabla ya watu hawajagundua kwamba kuna sayansi na teknolojia, tulikuwa tunatumia zile kwenye viwanda vyetu vidogodogo, hizi local industries, tulikuwa tunatumia mikono yetu wenyewe, kwa mfano kama kumake iron, zile iron tools, lakini pia kwenye kumake salt, unakuta mtu anachukua tu maji kutoka baharini anakuja na anafanya, yani physical sio chemical. Kwa hiyo haziwezi zikaathiri. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye viwanda vyetu vingi, mamoshi sijui maji machafu yale ya chemicals yanatoka kwenye maviwanda yanakuja kwenye maisha ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha magonjwa pia. Hiyo ya kwanza. Lakini nyingine, destruction of our culture. Kwa sababu kipindi hicho kabla ya science na teknolojia watu tulikuwa yani hatujui kama yani kwenye maisha yetu ya kawaida kama Tanzania mfano, sisi tukopo tunavaa kiheshima nguo, yani huwezi kumkuta mtu anavaa nguo za uchi mbele ya wazazi wake. Lakini sasa hivi ukiangalia watu wengi, kwanza kukumbatiana mtu na baba yake ni kitu cha kawaida, lakini zamani hatukuwa hivyo. Kwa hiyo zimeharibu maisha yetu ya kawaida hivyo.
Asante, asante. Subiri kidogo, dada naye aongee kidogo. Subiri kidogo kabla hujaenda kwa brother, dada achangie hapo.
Mimi kwa napenda kujitetea ile point yangu kwamba dini ilianza kwanza kabla ya sayansi, kwa sababu sayansi is about you prove something. If yani kuna hypothesis, you make a hypothesis then you prove something. If it's there ndo una you set as a fact. Kama it's not there unaiachana nayo. Dini haiko hivyo. Dini ndo ilianza before science. Kuna vitu ambavyo sayansi cannot, haviwezi vikapredict, hata kama vikipredict it's false. Lakini dini ilipredict na ikaja ikatokea ukweli. Haya mambo ya COVID, hizi earthquake. Subiria. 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 Haya mambo ya earthquake, haya mambo ya COVID, haya mambo ya vita. Vitabu vya dini vilisema kwamba itafika kipindi 1, 2, 3 and 4 kitatokea. That means dini ilianza kwanza. Mimi yani mpaka kesho.
Na mimi nadhani ni tuna mitazamo mizuri kwa kila mmoja wetu, kila mmoja ana mtazamo mzuri, lakini tukisema tuweke hiyo mada hapa sasa itabidi tuongeze muda zaidi wa kujadili, kwa sababu tutarudi kwenye pointi pale kwamba kila mmoja anataka, lazima turudi kwenye ile pointi kwamba lazima uwe na fakti za kutetea pointi yako wewe uliosema. Sisi tunaichukua kama mchango wetu kwamba kila mmoja amechangia kile ambacho ameona ndio wazo lake. Kwa hiyo tuheshimu hivyo pia. Labda kwa kumalizia, athari zilizojitokeza na zinazoendelea kujitokeza katika jamii zetu kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mimi nadhani kwa upande wangu niongezee pia, teknolojia imetuletea wigo mkubwa sana wa information ambazo sio sahihi, wrong information. Tumeendelea kiteknolojia in terms of communication and information, lakini at the end tumekuja kuwa affected na wrong information kwa asilimia kubwa sana kuliko zile right information. Kwa sababu ukiangalia pia dini imekuwa kwa kupitia nyanja za kisayansi na teknolojia. Lakini sasa tukirudi katika wale wanaoitumia hii sayansi na teknolojia kuikuza dini, what happens ni kila mmoja anataka kuvutia watu kwa upande wake na kutoa tafsiri ya dini kwa upande, kwa nafasi yake, kwa namna anavyoona yeye. Watu ambao wanamfollow yeye au watu ambao wanavutika na mahubiri yake, wanavutika na namna ambavyo anatoa ushawishi, tayari wanawezekana au inawezekana kwa asilimia kubwa wanaingia kwenye mfumo ambao sio sahihi au kwenye wanachukua information ambazo sio sahihi. Na ndio maana sasa hivi kulizuka nyuma kabla, lakini sasa hivi pia kumezuka makundi mengi sana wa dini zote, kwamba huyu ana mtizamo huu, anakuja mwingine anasema mimi hapana, dini hiyo moja anakwambia mtizamo huu sio sahihi, huu ndo mtizamo sahihi. Anakuja mwingine kwenye dini hiyo moja anasema mtizamo huu sio sahihi, na huyu alisema hivi sio sahihi, mimi ndo niko sahihi. Kwa kila mmoja Amefanya dini imekuwa kama ni sehemu ya biashara, anaiweka katika teknolojia, watu wanavutika na teknolojia ile ambayo ameiweka yeye, either ni ya kweli ama sio ya kweli, lakini asilimia kubwa tunaona kwamba watu wanaathirika na hizi information ambazo zinakuwa zinatengeneza mkanganyiko baina yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni naweza nikasema kwa upande wangu mimi ni athari moja mbaya sana ambayo tumeishuhudia kwenye maendeleo ya teknolojia tuliokuwa nayo kwa sasa. Yako mengi, tunaona maadili kama dada alivyosema pale, maadili yameporomoka sasa hivi, hatuna maadili yaliyosimama. Tumeona sasa hivi tuna uharibifu wa mazingira kwa sababu yote ni teknolojia. Viwanda vina create chemicals, vina create innovation ambazo zinahitaji ku destruct environment ili yenyewe iweze kukua. Tunarudi kwenye pointi pia brother pale alisema wakati mwingine pia ili kitu kikue lazima kimoja kife kingine kinyanyuke, kama vile alivyotoa mfano wa mbegu, yani stigma lazima ife kisha ndo kitu kipya kifanyaje kizaliwe. Sasa tunaua mazingira, tunakuza sayansi na teknolojia, alafu mwisho wa siku tunasababisha mazingira tunayoishi yanakuwa tena sio salama kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nadhani kwa mtizamo wangu mimi sasa ilikuwa naona sayansi na teknolojia ina athari mbaya kwa nafasi hizo. Labda kama tuna mtu yoyote anataka kumalizia pointi mbili tatu za mwisho ili tuweze kufunga mjadala wetu. Karibu sana kaka.
Hapo cha kukazia hapo niseme tu kwamba namtetea dada hapa kwamba dini ilianza kabla ya sayansi, kwa sababu sayansi inafanya uchambuzi wa vitu ambavyo vipo kwenye dini, na kwenye uchambuzi huo ndo kunakuwa na negative impact na positive impact. Lakini pia hapo hapo nitarudi kwa brother pale kwamba alisema utachagua wewe kwamba unataka uishi vipi sasa. Yaani ni hivyo.
Naam, asante. Samahani na namalizia kitu kimoja kama alivyoelezea hapa na dada pale na brother hapa nyuma. Mimi sio kama nataka nitofautishe, lakini nataka tu nijaribu kuweka au kuweza kuelezea kwamba kama dada alivyosema kwamba ilianza dini afu ikaja science, na huku naye kaka anasema kwamba dini na science hauwezi ukavitenganisha. Yaani pale science imeanza na dini imeanza hapo hapo, labda kuna huu tofauti ni kutokana na labda kuto kujua nini maana ya hasa sayansi ni nini na dini ni nini. Kwa mujibu wa brother pale, mimi naweza nikasema yeye anasema kwamba binadamu alivyoanza kutokea katika huu ulimwengu na pale pale sayansi ikawa imeanza, labda huenda anamaanisha tukizungumzia ile mawazo au uumbaji, yani kuumbwa, kwamba kwa sababu sayansi tayari ni mchakato au ni uvumbuzi, na kuumbwa nao labda ni uvumbuzi, labda binadamu alivyoumbwa na ndio sayansi hiyo hiyo, yani yeye ameumbwa pamoja na sayansi hapo hapo. Ushaona, labda pengine akawa amemaanisha hivyo. Na huenda dada pale anaposema kwamba ilianza dini, pengine yani imeanza dini ikaja science, pengine anachomaanisha kwamba kwa mimi nilivyomuelewa, labda pengine anaweza kaelezea kidogo. Alichomaanisha ni kwamba yani vitu vyote au innovation zote zinazotokea, yani binadamu anapogundua kitu, kile kitu yeye amekifikiria, lakini tayari dini kilishaanza. Ushaona eh? Kwa mimi nilivyoelewa. Kwa huyu brother labda pengine anazungumzia pale binadamu alivyoanza kuexist katika ulimwengu, na ndio ukizungumzia creation, kuumbwa au evolution kama wanavyoamini wengine, ni science. Kwa hiyo dini na science tayari zipo pamoja na zimeanza pamoja na ziko na haziwezi kutenganishwa. Na dada hapa alichomaanisha labda ni zile innovations za binadamu alizozifanya tayari dini ilishafanyaje? Ilishataja. Sawa eh? Kwa mimi nilivyoelewa. Kwa hiyo kwa kufanya hitimisho, labda tu ushauri wangu mkubwa kama ulivyouliza swali mwanzo kwamba tufanye nini, kitu ambacho mimi ninachokifikiri ni kurudi katika vitabu vya dini na kusoma miongozo ambayo imetolewa katika dini. Kwa mfano katika Biblia au Qurani hasa vimesisitiza kusoma. Kwa mfano katika Qurani anakuambia soma, au kuna maneno mengine anakuambia ulul albab, yani wale watu wenye elimu, ile wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi, yani wale ambao wanafikiria uumbaji wa mbingu na ardhi. Sasa ukisoma haya maneno kwa Kwa muono wa kawaida kama alivyozungumza mzungumzaji mmoja, sijui ni dada pale, ukitazama maneno ya kiungu au maneno ya kutoka katika vitabu vya kidini unachukulia sisi unafanya kama tunaimba tu au tunasoma, lakini hatufikirii kwamba hapa amemaanisha nini. Sasa hapa amekwambia ile wayatafakaru, wale ambao wanafikiri, yani those who think, vile ambavyo Mungu ameumba katika samaa ambao mbinguni huko, utakuta sasa ndo binadamu anafanya labda ile maendeleo yale ili aweze kufika. Kwa nini Mungu kasema tufikirie kile ambacho kipo katika samaa, kipo katika sky huko juu, kuna nini kwani? Ndo ile wanaenda wanachunguza, kumbe kuna hiki, kuna hiki. Sasa hawa na katika ardhi kuna kitu gani? Haya madini ni nini? Tukifanyaje, tukichanganya hiki na hiki inatokea nini? Kwa hapo sasa ndo kitu kinachotakiwa kwamba ni kusoma na kufanya research mbalimbali, tuwe wale ambao watu ambao wanafikiri, kusoma maandishi na kuyatafakari vizuri na kuangalia wasomi waliopita nao walitafakari vipi na sisi tuvumbue vipi.
Shukran sana. Asante sana brother Abu Saleh. Nadhani tumepokea mawazo na tumejadiliana vitu vingi na vizuri, na jambo la kushukuru Mungu, majadiliano yetu yameenda vizuri zaidi. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa sisi sote ambao tumejaliwa kufika hapa pamoja na changamoto tulizokuwa nazo leo, lakini tumefanikiwa kufika na kufanya semina yetu iwe yenye mafanikio. Kwa naomba niwashukuru kwa nafasi hii ambayo mmeitoa kwetu sisi, lakini mwisho kabisa na nitoe rai kwamba tuendelee kuhimizana. Unajua sisi ni vijana na sisi ni taifa la kesho. Mara nyingi tunaitwa hivyo, ni taifa la kesho. Nadhani sisi kesho yetu ishafika. Waliobakia sasa ni hao ambao wako nyuma yetu. Sasa kama sisi ndo taifa la leo, lazima tujitahidi sana kuandaa mazingira mazuri sana kwa ajili ya hao tunaowaita ndo taifa la kesho. Kama alivyosema brother pale, isije kafika na kipindi chao wakafika wakatuona sisi tuliopita kipindi chetu hatuna maana. Kwa si vema mijadiliano kama haya yanatufungua fikra, yanatupa nafasi ya kwenda kujijua namna gani tunatakiwa tuishi na jamii tulizo nazo zilizotuzunguka, na wakati mwingine pia yanatupa fursa ya kutovuka mipaka katika yale ambayo hatutakiwi kuyavuka mipaka yake. Na mwisho kabisa, na tumezungumza kuhusiana na mjadala ya kidini, na tunaona kuna baadhi ya watu wamenukuu baadhi ya aya aidha kutoka kwenye Qur'ani, lakini na tunaamini hapa tuna watu wengine tofauti na dini ya Kiislamu, na kama kuna mahali popote tumegusa dini katika misingi ambayo sio sahihi, nadhani tutaendelea kufahamishana na kutengeneza misingi mizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naomba nichukue fursa hii kuwashukuru, kuwakaribisha tena, na kufikia hapa tutakuwa tumeshafunga majadiliano yetu. Asanteni sana na karibuni sana.